Pia iko na effect zake. Effect moja ni kuwa hizi drug abuse inafanya to lose self esteem na pia inatutraumatize akili, like tuseme unaweza tumia hizo drug abuse, you can even be mad. Sasa tulijifunza kuwa tusitumie drug abuse, ina affect mwili zetu. Day 3, we learned about relationship. Tulijifunza saizi inafaa tu focus na masomo na other things, but relationship we should wait until the right time ifike ndo tuanze kuwa involved in relationship. Day 4, we learned about God's plans. In this life, God has a reason in everything that we do. Sasa shida yenye unapata usijali, hiyo ni mpango ya Mungu na anajua kwa nini anafanya upitie hiyo majaribu. Day 5, we learned about the Holy Spirit. The Holy Spirit ako ndani yetu na Mungu ndo amemtuma aweze kutuongoza. Kazi ya kwanza ya the Holy Spirit ni helper. Anatusaidia kwa difficulties ambazo tunazozipitia. Number 2, Holy Spirit ni guide. Anatuguide in everything that we are passing through. Ya tatu, tulijifunza the Holy Spirit ni a teacher. The Holy Spirit anatufunza kuwa tukifanya hii ni mbaya na pia tukifanya hii ni nzuri. Na pia the Holy Spirit ni kama self control. Like tuseme kama unataka kufanya kitu mbaya, anakuongoza usifanye hiyo, ukuwe self control. Amen.
Muulize neighbor kama ako. Neighbor, happy Sabbath. Kuna wengine wamekasirikiana na wamekaa pamoja. Neighbor, happy Sabbath. Time for prayers. I want to welcome you. Let me welcome my younger brother to take us through this prayer session.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. So before I start, I want 5 people to say hi to the church. Pastor, say hi to the church.
Hi to the church.
Madam Elizabeth, please.
Happy Sabbath.
Elder Ben.
Happy Sabbath.
Eva, say hi to the church. Lastly, Gift. So open your Bibles. Philippians chapter 4, verse 6. Philippians 4, verse 6. It reads, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God." So, the verse teaches us that everything is possible through God in prayer. So I remember back then in primary school, we were taught how to pray. We were given a formula, I think, ACTS. So A for adoration, C, confession, T, thanksgiving, S, supplication. So we have been told that by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. By thanksgiving. So God has given us 86,400 seconds a day. Ask yourself, have you taken even 1 second to say thank you to God? So just a thank you is a very mighty and powerful prayer to God. Confession. So when you accept your sins, confess to God, He will surely forgive you. Adoration, just adore the name of the Lord, see how you praise Him. Supplication, now ask God for what you need. Yes, pray for others, pray for yourself, pray for the needy, pray for the sick, for the travelers. Yes, I think that's how to pray. But Church, do you have something to add?
Happy Sabbath once more. We want to make our requests known to God. Si ndio? Kwa Kiswahili nasema haja zenu zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. That is why tumekuja tulete shida. Wiki imekuwa mrefu, tumekuwa na panda shuka, tulikosana na wewe jana, lakini leo tumekuja kuomba msamaha na tupeleke haja zetu kujulikana kwa nani? Kwa Mungu. Hivi ndivyo tutakapofanya katika kupeleka hizi haja zetu kwa Mungu. Number one, uta take the position that you will feel it is better for you, and I'll give you time to pray, to ask God whatever you want, and after then, pastor will pray. I'll pray, then pastor will conclude. Iko sawa? Isiwe tumeongea kizungu mingi na imepita. Iko sawa? Tusimame tuimbe stanza moja ya song yenye tulikuwa tunaimba 137. Stanza 1 and chorus. Then you take the position that you want. Hello watoto, take the position.
Mungu. Rudisha zaka nazo sadaka upate baraka. Ukiahidi ukatimize upate baraka. Unatamani sana, unakosa kuridhika, kama Anania Safira, unamkosea Mungu. Rudisha zaka nazo sadaka upate baraka. Ukiahidi ukatimize upate baraka. Na wewe baba yangu, na wewe mama yangu, na wewe kijana, unadanganya Mungu, unaficha sadaka, unarudia zaka, usije Anania ukapoteza wokovu. Unatamani sana, unakosa kuridhika, kama Anania Safira, unamkosea Mungu. Rudisha zaka nazo sadaka upate baraka. Ukiahidi ukatimize upate baraka. Unatamani sana, unakosa kuridhika, kama Anania Safira, unamkosea Mungu. Rudisha zaka nazo sadaka upate baraka. Ukiahidi ukatimize upate baraka. Unatamani sana, unakosa kuridhika, kama Anania Safira, unamkosea Mungu. Rudisha zaka nazo sadaka upate baraka. Ukiahidi ukatimize upate baraka.
Before thee, we are praying that, Lord, may you forgive us. May you wash away our sins with the blood of Jesus Christ. Lord, give us a good time for us to worship, sing for you, and praise your holy name. Because, Father, since we began, you've always been with us, and even now you're with us. May you send the Holy Spirit, Father, to hover around us and protect us all through. I'm praying for the parents who are ministers. I'm praying for the leaders. I'm praying for the elders and even the congregation as a whole. For this is our humble prayer. In Jesus' name, amen. Thank you, God.
Kristo na salamu wote. Hamjambo? Hamjambo wana wa Mungu. Naona tu vichwa vya watu, sione mkono. Hamjambo wapenzi wa Kristo. Asante. Ikiwa mkono iko chini inamaanisha kwamba Yesu sio rafiki yako. Hiyo ndio tangazo kuu ambao unatangaza peupe mchana, na ya kwamba Yesu sio nini? Sio rafiki yako. Ningependa niwakaribishe siku ya leo, ni furaha tele, ni siku ya watoto. Ni wangapi wanafurahia siku ya mtoto kweli? Sabbath, Children's Sabbath. Ni wangapi wanafurahia? Asante. Naona mkono yenu iko nzito, lakini naomba Mwenyezi Mungu awapatie nafasi ili iwe nyepesi. Ikiwe nyepesi upokee. Kama ingekuwa ni kanisa ambayo inasema pokea, kila mmoja angekuwa ng'ang'ania. Lakini kwa ajili sisi Kristo tulishapokea, ako ndani ya mioyo yetu, huenda mioyo yetu inafanya mkono yenu inakuwa nzito. Ningependa tuchangamuke mbele ya Wakristo. Ni Sabato la watoto, na ningependa niwakaribishe ili mkuwe huru, mupokee ujumbe ili mkuwe na furaha. Watoto mnapiga kelele. Asante, asante watoto kwa kutii. Si leo ni siku yenu. Halo watoto, leo ni siku ya nani? Utulie na upate nini? Mafundisho. Bila kupoteza wakati, ningependa nilete wageni ambao tuko nao siku ya leo katika kanisani. Huenda kuna wengine wametembelea pande hii na sio wenyeji wa kanisa letu. Ikiwa wewe ni mgeni ambao umeona ni vyema ukuwe na sisi siku ya Sabato siku ya leo, kwa ishara ya mkono popote huko, ili tukukaribishe wewe kirasmi. Mgeni yote, asante ndugu yetu ako pale nyuma pale huko, simama tu tafadhali, tukaribishe. Mgeni mwingine, hiyo muda itapita. Asante, niko na wageni wawili ambao wametutembelea siku ya leo. Saidia wana pasa sauti, jina Na pale wametoka tafadhali, na kama utakuwa na sisi. Asante. Mumekaribishwa, na kama uende utakuwa na sisi, azidi kufanya nini? Na uende kama atarudi, peleka salamu pale popote ambapo kutakuwa sabato ambayo inafuata. Kitoka hapo ningependa niwaletee announcement ili tuende pamoja kwa haraka haraka. Tuko na some few announcement, tutege masikio yetu. Ya kwanza, leo ni sabato la watoto. Watoto wote wamewakaribisha, wamekuwa na nyinyi tangu Sunday wakifanya VBS, wamekamilisha leo na wamesema wazazi wote mguu huru mkisikiza mafundisho yale kwa wamepokea, na watakuwa na sisi mpaka jioni. So bado mmekaribishwa mpaka afternoon program. Sabato ijayo itakuwa ni literature Sabbath. Sabato ijayo itakuwa ni Sabato ya literature evangelist, na hiyo idara imeagizwa kwamba wajiprepare for that Sabbath. Wamama wote mumeombwa kupitia kiongozi wenu ya kwamba mujiandae na sadaka kidogo kwa kipindi ambayo inakuja Sabato, next Sunday, harusi ambayo itakuwa, ili muone ni zawadi gani mtapeleka. At least mumeomba mtembee Sabato inayokuja na shilingi 100 100 kila mmoja, ili mkusanye. Na wanaume pia hivyo hivyo na vijana.
Happy Sabbath. Happy day. VBS 2025 in a chaotic world. Okay. Mimi ambaye naongea ni Rose Mokeira, kiongozi wa watoto mwaka huu. Nawashukuru sana wazazi kwa sababu mlikubali mkatupea watoto wenu. Tumekaa na wao kuanzia siku ya Sunday hadi siku ya jana jioni, na leo tuko pamoja siku ya Sabato. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kujitolea kutupea watoto wenu. Kama mngewaruhusu wakuje, hiyo shughuli ingeweza kutendeka. Pia tunawashukuru kwa support yenu. Mlituwezesha tukaweza kukaa pamoja na tukafurahia na wenzetu ambaye walikuwa wanatoka nje kule. Kwa hivyo hiyo shukrani muipokee kwa njia ya kipekee na msidi kusupport watoto kila wakati. Asante sana. Tulipokuwa tunaendelea na hii program ya hii wiki mzima, nilikuwa na walimu ambaye timu yangu ya walimu ambaye ilinisupport sana. Naomba waweze kusimama, waweze kuwepo kwa congregation. Walimu wote wasimame. Sana wakati tulikuwa tunakwama, nilikuwa nawasumbua kila wakati. Elders wengi wao wametoka. Elder aliniambia muweze kuwepo. Pia nilikuwa na timu yangu hapa hivi. Mecha, naomba usimame uweze kuwepo kwa niaba ya PA system. Aliweza kukua wa karibu kila wakati, hatukuweza kukosa mitambo. Asante sana na washukuru pia. Hivyo narudi hapa mbele niweze kuwaletea timu ya siku ya leo. Kutoka huko mwisho niko na Deacon na Deaconess Ian and Kemuto. Can you stand up and wave? Anafuatwa na Inesta Key Text. Salimiana. Kama kawaida tamruka mgeni wetu wa siku ya leo. Kule mwisho kuna Sofia Songs. Simama uweze kusalimia. Kuna Zawadi pale, simama uweze kuwasalimia, atasimamia tithe and offering. Purity Children's Sport.
Hello.
Hapa hivi tuna mgeni wetu ambaye anatusaidia kwa njia ya ishara.
Joyce, uweze kusimama uwasalimie. Okay, VBS 2025 in a chaotic world. Hiyo ndio tulijifunza kwa wiki mzima. Asante sana. Haya, karibuni.
Happy Sabbath once more. Hii text ya leo inatoka katika kitabu cha Hebrews 12. Hebrews 12 1 to 2. Ukifika useme amen. Hebrews 12 1 to 2. Ndasoma. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endures the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Narudia. Therefore, we also, since we are surrounded by great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endures the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Mhubiri wetu atatufafanulia zaidi. Asanteni.
Tusimama na nyimbo zetu za Kristo namba 108.
Tumesikia mbiu Yesu
Cornerstone mkuje kwa wimbo. Tuamini na tuombe. Baba Mungu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako siku ya leo tukushukuru kwa kutulinda wiki nzima. Angalia siku hii ya leo ya Sabato, tumekuja mbele zako kama wana wako. Angalau tunaenda kutolea shukrani kwa chochote ambacho umeweza kutubariki wiki nzima kwa siku sita. Naomba uweze kutuongoza na tuweze kutoka katika mioyo yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na hata nikiamini.
Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka hailinganishwi na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka hailinganishwi na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Muda mwingi mzazi kajinyima mazuri ili kukupa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya fukara ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema wametufundisha wazazi wetu, yazingatie na usimsahau mzazi wako. Muda mwingi mzazi kajinyima mazuri ili kukupa wewe maisha ya kutamanika. Wengine wanaishi maisha ya fukara ili sisi tuweze kufaulu. Maadili mema wametufundisha wazazi wetu, yazingatie na usimsahau mzazi wako. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana Siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu.
Funge macho na tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru tunapoenda kusoma Children Post yetu. Mungu Baba, nakuomba kwa kiongozi hadi tunapomaliza katika jina la Yesu nakuomba.
Nasemaje? Haya, stori yetu ni ya kuhusu watoto wawili. Watoto wangapi? Mmoja tutamuita Gift, mwingine Kate, sawa? Hawa watoto waligrow pamoja mpaka ikafika point wakaanza kupigana, kubishana, yani mpaka wazazi hawaelewi. Sasa the only thing mzazi au wazazi wao waliona ni kuwanunulia kompyuta na wakawekea kwa rooms zao. Sasa Gift yeye anapenda kutumia kompyuta kucheza games. Si mnapenda kucheza games watoto? Alafu Kate yeye hakuwa anapenda kompyuta. Most of the time hakukuwa anatumia kompyuta yake sana. Sasa ikaendelea hivyo, Gift anacheza kompyuta mpaka kuna masaa hakuwa anaenda dinner, watu wanakula wanaongea, masaa ya watu wanakula hiyo masaa wanaongea, but Gift hayuko. Sasa yani ikaendelea hivyo mpaka Gift akakuwa mkubwa akaenda college. Venye alienda college ana miss hadi lessons, anaendelea kucheza computer games. Sasa akakuja akakaa chini akarealize ame waste time yake sana kwa kucheza hizo computer games. Sasa akafikiria chenye atafanya ndo akuje aone kama ata take back time, change his ways, but ilikuwa too late for him. Sasa story yetu yenye inatufunza ni sisi wazazi mjue ni nini, mjue the right way ya kukuja ya kutuweka sisi kama watoto pamoja. Msitununulie kompyuta ndo tusielewane, yani ndo tusigombane kwa nyumba. Sasa kama Gift maisha yake iliharibika hivyo, hajai jua ni nini wazazi na watoto mnafaa kuongea kwa nyumba, sawa? Amen. Tuombe.
Funge macho na tuombe. Mungu Bwana, asante kwa siku ya leo tumemaliza Children's Sport yetu. Naombea wale wenye wagonjwa waweze kuwaponya na mkono wako wa rehema. Naombea mambo ya machache kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. The Lord is good and all the time. If you are happy and you know, greet your friend. Ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Tafadhali. Wangapi wako na furaha? Thank you. If you are happy and you are really happy, make sure mwenye umeketi na yeye kama amenuna ana smile. Sawa sawa? Haya. If you are happy and you know, greet your friend. If you are happy and you know, greet your friend. If you are happy and you know,
And you really want to show if you're happy and you know.
Onye kore no mogoko kwani omosani. Onye kore no mogoko kwani omosani. Onye kore no mogoko onye kore no VBS 2025 in a chaotic world. Hata wazazi hamjapata mwa Kenya. VBS 2025 in a chaotic world. Haya, nyinyi mnyamaze. Wacha nilete wanafunzi wa pili. VBS 2025 wazazi, VBS 2025 in a chaotic world. Wow. Haya, hii ni ya elders. Elders. Elder, usishtuke, usikuwe na wasiwasi. Bigasegwa, usishtuke. Haya, VBS 2025 nimesema ni ya elders. Elders. VBS 2025 in a chaotic world. Haya. Kama wewe ni pastor. Na sijamaliza bado. Kama wewe ni pastor na mke wako pia. Na kama wewe ni pastoress na mume wako pia, si ndio? Wakuje. Nataka sauti yao kama wanaweza hiyo mwa Kenya ama hawezi ibia mtihani. Wow. Unaona anakuja akijisikia. She knows what she's gonna do. Haya. VBS 2025.
I will go.
In a chaotic world,
This is our path to peace.
Jesus is our path to peace. Wapigeni makofi, wapigeni tu kidogo. Thank you. Pastor Dan, I wouldn't wish you to sit. I would wish to invite you. You take up the special item of praying for our sister Mukuza, and from there we will proceed. Kindly welcome.
VBS 2025. In a chaotic world. Last Sabbath nilikuwa mahali panaitwa EMC. Mnajua maana ya EMC? Eldoret Metropolitan SDA Church. Amen. Kwa hivyo walinialika kwenda kuhubiri huko, na sasa niko Langas kwenda nyumbani, naleta salamu za Eldoret Metropolitan SDA Church. Wangapi mnapokea? Thank you, God bless you. Na leo asubuhi dada ambaye anaitwa Esther Bugutsa. Esther, mnajua maana yake? Esther alikuwa queen na Esther maana yake ni star katika lugha ya Kipasha. Halafu Bugutsa maana yake ni mbegu. Si ni mbegu? Mbegu nyingi, inaweza kuwa mbegu ya mboga, mbegu ya vitu vingine. Akaniambia kwamba amealikwa kuja kanisa la Langas na aliyemwalika hayuko. Aliyemwalika yuko? Yuko. Kwa hivyo amekuja na anahitaji maombi. Amekuja na mtoto mdogo. Sisi kama washiriki wa Langas, si tunaweza kumwombea? Halafu tutamtembelea. Already Rose ameandika majina yake na hivi karibuni wataenda kumtembelea pale Kona ili awe mshiriki wetu. Mtu anapokuja kuwatembelea, si ni vizuri come and stay with us. Wangapi wanasema kwamba tutakuwa tukimtembelea huyu Esther Muguza and whatever her needs, Women Ministry Director pamoja na huyu mkubwa wa Children Ministries ataenda kumtembelea ajue yeye anasimamia Children Ministries na tayari huyu ana mtoto. Women Ministries Director nani hapa katika kanisa la Langas? Women Ministries Director, who are you? Women Ministries Director. Kama upo, hebu simama. Hayuko, ameenda na kwaya kule prison. Karen Orengo. Okay. Mzee wa kanisa natajua haya maneno and you need to pray for her. I just want to pray for this lady. I don't know. Huyu mtoto ameombewa tangu azaliwe. Huyu mtoto pia hajawahi kuombewa tangu azaliwe. Je, mzee wa kanisa utakubali niombee huyu mtoto, mnakili jina lake na hatimaye awe mtoto ambaye atakuwa akija kanisa la Langas? Very good. So can you come around? We have to pray for this lady. Angependa next time Baba aje hapa ili wanapoombewa ni family mzima. Sitakuwa vizuri sana. Kwa hivyo we are just praying for the mother and whatever her needs are, alafu next time tutaombea mtoto akiwa pamoja na baba yake. Hiyo ni vizuri. Okay. So let us pray. Our Father and our God, we want to thank you this morning for the blessing of receiving a visitor in our church. Langas SDA Church is an open church, and this church has an open heart, and it receives visitors and guests from different faith persuasions. We invoke your presence to be with us. We want to bring to you your daughter, our sister, Esther Bugudza. She is with her baby, and she's waiting for her husband to join her next time so that together we shall have a special prayer for them. We commit this baby in your hands. We commit Esther Bugudza in your hands. We commit her husband in your hands. And we commit this church in your hands, that there will be a welcome home for this young visitor. We pray these things in Jesus' name. Amen. Ngapi nakaribisha Esther au akija hapa kila Sabato. Mugase, mugase, Mungu awabariki.
Happy Sabbath. Happy day. Ninayesimama mbele yenu ninaitwa Edwin Steven Boko. Wangapi wamewahi niona? Weka mikono chini. Wangapi hawajawahi? Ndio mara ya kwanza wameniona, ndio mara ya kwanza wananijua. Wangapi? Moja, wawili. Mimi ni hapa tu Langas. Na jina yangu ndio nimesema ni Edwin Steven Boko. Bila kuchukua muda mrefu, kuna kundi la pili ningependa kuwaita. Kuna wanafunzi wetu ambao si Waadventista na walikuwa wamealikwa hapa juma zima na wamekuja from Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday jana, na leo wamefika. Hawa watoto wadogo ni kina nani? Wache. And the teachers will identify and help me get them. Ikiwa ulikuwa umealikwa na rafiki yako wa hili kanisa uje wiki nzima na ukaja kutoka Jumapili hadi siku ya leo, naomba uje. Mtoto yule mdogo, any child who had been invited, walimu mnisaidie ili waweze kuja hapa mbele. Hata awe mdogo kiasi kipi, aje tu. Ikiwa wewe ndio ulimleta, njoo naye ili aweze kufika hapa, sababu anaweza kuwa ni mwoga. Furaha gani na ushiriki nikitegemea Yesu tu, baraka gani tena amani. Madam Wambui, please. Mtegemea Yesu tu, tegemea, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Kabla mjawavisha, ningependa walimu wa watoto wangekuwa nyuma yao at least so that they can take a photo in that regard. Kindly, walimu wa watoto please. Kama ningekuwa kule Kitale ningesema Timanga Chimbilo please. Salama salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi. Hadi wamalize, tegemea, tegemea salama.
Sasa Madam Wambui, I think you're the one to take over the program provision.
Asanteni, ni just a small token kwa sababu tumepata wageni na ni vizuri tushukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa. Kwa hivyo wamefika wanane, mko wangapi hapo? Saba? Ha? Seven. Na hapa wako wangapi? The seven, so iko sawa. Kwa hivyo mtakuja mbele mvalishe hao watoto scarves na muwakaribishe katika Langas wasipotee, sababu VBS imeisha. Kiongozi, hakikisha hao watoto watakuwa kila siku. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Saa ile tunawaomba watoto, tuletee watoto hao. Walimu wamejitolea, ile kazi wanafanya we cannot pay them, na hata hatuwalipi anyway, kwa sababu hatuna pesa za kuwalipa, ni kazi ya kujitolea. So when they say lete watoto wako tufunze, iwe ni kwa Children Ministries, iwe ni kwa Adventurer, iwe ni kwa Pathfinder au Ambassador, give us your children. There are people here who are dedicated, wako tayari kuchukua wakati wao kukuja kufunza watoto wenu. Na muona vile wanaimba hapa, ni kazi ya walimu. Mungu awabariki sana. Kuna mwingine amekuja? Aya.
Uwe tayari? Hello children. Haya, tufanye hivyo kama kawaida. Let's do like this. Let's go. Zip again. Zip. For the third time. Zip. Wale ambao wanatembea tembea, Wale ambao wanaongea, zip your mouth. Matthew chapter 14 verse 13 to 21. Ningependa msomaji asimame aweze kutusomea. Matthew 14 verse 13 to 21.
Matthew chapter 14 verse 13 to 21 inasema, when Jesus heard it, he departed from there by boat to a deserted place by himself. But when the multitude heard that, they followed him on the foot from the cities. And when Jesus went out, he saw a number of great multitude, and he was moved with compassion for them and healed their sick. When it was evening, his disciples came to him, saying,
When it was evening, his disciples came to him, saying,
"This is a deserted place,
"This is a deserted place,
and the hour is already late.
and the hour is already late.
Send the multitude away,
Send the multitude away."
that they may go into the
Ngoja kidogo, naomba hawa wasimame. Send the multitude away, naomba msimame. Tamkuja hapa mbele kidogo, nyinyi wote ambao mmeketi upande huo mwingine. Just all of you, kindly come. Even the two of you, please, you can up standing there. Simameni tu hapo. Aha. Endelea.
Send the multitude away,
Send the multitude away,
that they may go into the villages and buy themselves food.
that they may go unto the villages and find what?
Themselves food.
Themselves food. Wacha waende wajitafutie nini? Kanisa tunasikia wajitafutie nini? Chakula. Hao ni wanafunzi wa Yesu wanamwambia hivyo. Tuendelee.
But Jesus said to them, they do not need to go away.
But Jesus said to them, they do not need to go away.
You give them something to eat.
You give them something to eat. Wish somebody had something for them to eat. Nani huyo ako na chakula ya hawa watu waweze kupewa? Give them something to eat.
And they said to him, we have here only 5 loaves and 2 fish.
And they say to him, we have here 5 loaves of bread and 2 fish.
And 2 fish. He said,
Kama iko ikuje, iko kweli. Naomba ije hapa. Ah, wow. Yeah. Mikate mingapi ilikuwa? Mitano. Mingapi? Moja. Ngapi? Mbili. Mingapi? Tatu. Nne. Tano. Alafu?
He said,
And what? How many fish?
And 2 fish.
And 2 fish. Hello? Happy Sabbath. Moja, twende. Moja, mbili. Nimekosea hesabu kweli? Niko poa. Haya.
He Said, "Bring them here to me."
He said, "Bring them here to me."
Then he commanded the multitude to sit down on the grass.
Then he commanded the multitude to sit down on the grass. On assumption, sit down on the grass where you are. Yes. Hapo tu, hakuna shida, usikuwe na wasiwasi. Aha.
And he took the five loaves
And he took the 5 loaves of bread and the 2 fish.
and the two fish,
Naye ananishika microphone. Very good. And the 2 fish.
and looking up to heaven,
And looking up to heaven.
he blessed and broke and gave the loaves to the disciples.
Aha, atawachia hapo basi. Heavenly Father, we thank you. Before us is 5 loaves of bread and 2 fish. May you multiply it, Father, for us to feed the 5,000 people who are here. For this is my humble prayer in Jesus' name. Amen. Sio mimi nilisema, ni Biblia ilisema, na hiyo ndio kazi niko nafanya. Very good. Yao watu wangesimama wakuja wapewe chakula. Sasa wameketi wanangojea niwapelekee ama wangesimama. Yao. Yes. Very good. Ni mimi nawapea ama ni wanafunzi wanawapea? Wanafunzi. Yes. Sawa. Umekaa chini. Haya. Bishop. Haya. Ngoja kidogo Zawadi. Umeambiwa nisiende bure. Hapa itabidi mniombee. Yes, hapa itabidi mniombee kabisa. Shida yetu ni kucheka. But haina shida. Nitafanya kile Kristo amenituma hapa mbele. Wow. Sophie kuja. Sophie, una make sure hii samaki mbili imetosha watu wote. Niko kuambia kuja church. Haya. Yes, sir. Endelee.
And the disciples gave to the multitude.
And the disciples gave to the multitude.
So they ate and were filled.
They ate and they were filled.
And they took up 12 baskets full of fragments that remained.
And they took up how many baskets?
12 baskets.
12. Hizo 12 ziko wapi? Yes, where are they? Tunafanya vitu practical, si ndio? 12. Moja. Mnanihesabia hiyo ni kazi yenu? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mmeharibu hesabu yangu. Wapi ya 12? Oh, ya samaki, si ndio? Very good. So, jaza hizi 12 zijae sababu si unajua tu unaelewa. Yes, hiyo mikate nyingine ikuja hapa ijaze hii samaki hiyo sahani 12. Haya, Iniesta, tuendelee kazi unapoendelea kujaza.
Now those who had eaten were about 5,000 men.
Now those who had eaten, they were about how many hour? 5,000, huh?
5,000 men, besides women and children.
Walikuwa kina dada na and some gentlemen. Very good. Jaza, jaza, jaza kabisa. Finish in 21. 21. Good. Very good. Umeweza kujaza? Yes. Nyinyi songa sasa huko. Watoto, watoto. Watoto, watoto. Wokovu umekuja mlangoni mwetu. Ati akina mama, akina mama.
Kina mama, kina mama. Wokovu umekuja mlangoni mwenu. Hizi ni ngapi baba? Dadi, hizi ni ngapi? Mama, hizi ni ngapi? Watoto, hizi ni ngapi? Sahani 12. Ilifanya nini? Ilibaki. Mumejua penye imetokea? Nani ameleta? Nani ameleta? Nani ameleta? Hata nyinyi mliona. Nilikuwa na samaki ngapi? Tu peke yake. Mikate 5. Very good. Nataka tuangalie swali ambalo jambo ambalo wanafunzi waliambia Yesu kwamba wafanye nini? Hili kundi liende wapi? Nyumbani. In fact, masaa yameisha. Yesu akawaambia nini? Wacha wabaki, we shall do what? Wabaki wafanye nini? Tuwatafutie chakula, wafanye nini? Wale. Mwanafunzi mmoja tu akatokea, akawapa chakula. Sasa jiulize swali. Wewe kwa hiyo story una fall wapi? Una fall kwa hao wenye walisema hao wanafunzi waende masaa yameisha, waende nyumbani, ama uko kwa upande wa Yesu ambaye alisema kama ningekuwa Kisii ningesema kore karakari yake, hawa wanafunzi wafanye nini? Wakule, si ndio? Jipapase jipapase kidogo hawa wanafunzi wale. Where are you? Haya, tupeane ya pili. John 8 verse 1 to 11.
John 8, 1 to 11 inasema, And every went to his own house.
Aha. Aha.
But Jesus went to the Mount of Olives. Now, early in the morning, he came again into the temple.
Aha.
And all of the people came to him. And he said, and he sat down and taught them.
Aha.
Then the scribes and the Pharisees brought to him a woman.
Aha, hapo hapo. The scribes, hello, the scribes and the Pharisees brought a what? A woman. Wacha tumuone akiletwa. Let us see the woman being brought in. Just stand in, yes, please. Aha. Endelea kusoma.
And when they had set her in the midst, they said to him, Teacher, this woman was caught in adultery.
Aha. In the midst, they said to him, Teacher, this woman was caught in what?
Adultery.
Adultery. Uh-huh.
In the very act.
In the very act. Hallelujah. In the very act. Hallelujah. Uh-huh.
Now Moses, in the law, commanded us
Now Moses, in the law, commanded us, me and you,
that such should be stoned.
that such should be stoned.
But what do you say?
But what do you say? Aha, wanamuuliza nani? Wanamuuliza Yesu. Hawa ndio wanauliza Yesu. Yesu akajibu nini?
This they said to him, testing him, that they might have something of which to accuse him.
Aha.
But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger,
Akainama akaandika chini kutumia nini? Kidole chake. Aha.
as though he did not hear.
Aha.
So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, He who is without sin among you,
Yes. Aha. Aha. He who is without sin among you, let him throw a stone to this woman first.
let him throw a stone at her first.
Twende kazi.
And again, he stooped down and wrote on the ground.
Aha. Aha.
Then those men heard it.
Atawachia tu hapo. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumrusha mawe. Tupa. Tuendelee mkubwa.
When Jesus had raised himself up, he saw no one but the woman.
Aha. He saw no one, but who? The woman. Wow.
He said to her, Woman, where are you?
He said to her, Woman, where
Where are those accusers of yours?
are those who accused you? Angalia nyuma yako. Are they there? There is no one. Uh-huh.
Has no one condemned you?
Has anyone condemned you? Do what?
Go and sin no more.
Sin. Go and sin no more. Haya, nenda. Swali to the congregation.
Do we have an example of three in this church?
Yes. Yes.
Si wako? Yes, those who judge us and those who judge you. Wako ama wako?
Wako.
Yes. Sasa sikia swali ambayo Yesu aliwauliza.
Then Jesus
Just leave it at that. I will explain now. Imagine, akauliza, akawapea tu instruction simple. Kama wewe hujawahi tenda dhambi, fanya nini?
Rusha mawe.
Kuwa wa kwanza kurusha jiwe. Nani alirusha? Nani alirusha? Sasa assume wewe tuko Langas, nauliza ni wangapi ni wenye dhambi? Wangapi wangeinua mkono? Wow. Wangapi ni wenye dhambi? Wangapi? Haya, weka mikono chini. Wangapi si wenye dhambi? Haya, weka mikono chini. Wangapi hawajielewi, hawajui kama walitenda, hawajui kama hawakutenda? Haki mkiona mikono ambayo ilikuwa juu ishi video ingechukua wenye walisema hawajawahi tenda dhambi. He? Wow. The point that I want to drive home, kuna wale ambao tuko na nafasi kubwa sana and we have all the obligation ya kujudge wenzetu. But God is not in that position ya kuweza kujudge yeyote. Yesu anasema kwamba yeye pia hawezi kujudge because ameangalia wale ambao walimleta huyu mwanamke mbele, amewauliza swali na akawaambia kwamba kama kuna yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi aweze kuinua mkono, aweze kuinua mkono wake, arushe lile jiwe na apige huyo mwanamke. Hakuna aliyejitoa, hakuna aliyerusha jiwe. Ni nani huyo hapa ndani? Uko katika nafasi ya wale watatu ambao walimleta yule mwanamke, the scribes and the Pharisees. Where are you falling? Are you falling in Christ? Mahali penye unaambiwa kwamba mimi siwezi kujudge sababu mimi pia ni nini? Pia ni nini? Mwenye dhambi. Na tukajifunza na hao wanafunzi. Wacha niwape the last illustration. Let me have five of you come here. Let me have five of you come here. Last illustration tuweze kuingia kwenye mahubiri ya leo. Chap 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 chap. Simama hapo. Simama hapo. Five. Nisema five. Yes, hapa mko pita. 3, 4, 5. Let me come. Nataka huyu asimamie dhambi ya kuiba. Mtanipea dhambi zote? Dhambi ya uchawi. Hapa nilisema ni dhambi ya kuiba, dhambi ya uchawi, dhambi ya kuzini, kusengenya. Very good. Hapo kwa kusengenyana nimekwamia hapo. Hapa ni dhambi ya kufanya nini? Kusengenyana. Iko langa sama ilienda?
Iko.
Haki hapa hakuna. Hii ya tano, dhambi ya uchoyo. Now let us go. Kuiba, uchawi, uzinzi, kusengenyana, dhambi ya uchoyo. Ni gani dhambi? Semeni ukweli. Kuja. Nakuleta kama. Simama hapa. Anasimamia dhambi ya kunywa pombe. Gani ndio dhambi? Zote sita ama ya kunywa pombe? Zote sita ama ya kuiba? Zote ni dhambi. Whichever the sin that you commit, hata kama huyo alisengenya jana na mwingine akaiba leo, who has done sin? All of them. Hallelujah. Naomba mketi. Ndio mahubiri sasa inaanza vizuri. Elder, endelea tu kidogo.
The trees are gently swaying. The trees are gently swaying, saying that God is love. The trees are gently swaying. The trees are gently swaying, saying
Luke 15:11 inasema, Then
Luke 15:11. Then he said,
he said, a certain man had two sons,
a certain man had two sons,
and the younger of them said to his father,
and the younger one said to his father, Father, give me the portion of
Father, give me the portion of goods that fall to me. So he divided to them his livelihood.
Alikuwa na watoto wawili, mmoja akaomba sehemu ya mali yake, akafanya nini? Let's continue.
And now, many, many days after,
And then many days after,
the younger son gathered all together,
the younger son gathered all together,
journeyed to a far country,
journeyed to a poor country, a far country,
and there wasted his portions
and then wasted his portion with prodigal living.
with prodigal living. But when he had spent all,
But when he had spent all,
there arose a severe famine in that land.
naomba viti viwili hapo. Viti viwili. Just here. Hii msitoe, baki tu hivyo. Kimoja hapa katikati. Kimoja hapa katikati. Haya, tuendelee.
And he began to be
And he began
in want.
to be in want.
Then he went and joined himself to a citizen of that country.
Akawa anahitaji. Akawa anafanya nini? Anahitaji. Baada ya njaa kuingia sehemu hiyo ambayo alikuwa ameenda, akaanza kuhitaji. Nini kikafanyika?
Then he went and joined himself to a citizen of that country.
Akapata mtu katika sehemu ile aliyokwenda ambaye alikuwa na nini?
And he sent him into his fields to feed swine.
And sent him to his field to feed the what? To feed the swines.
And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no one gave him anything.
Aha. Yes.
But when he came to himself, he said,
Hakuna mwenye alimpea. And then when he came to himself, he said,
How many of my father's hired servants
how many of my hired servants
have bread enough and to spare, and I perish with hunger?
Wachia hapo. And I am perishing in hunger. Choose a town where this man went. Unafikiria ni town kama gani? Ya mbali kabisa. Assume kwao ilikuwa Eldoret. Ameenda wapi? Nairobi. Chochote alichobeba kutoka nyumbani alifanya nini? Alitumia, alisquander. In fact, the best English word is to squander. Elder Fred. Alisquander kila kitu, akabaki amesota kabisa. Aha. Aliposota akaamua, wacha nitafute mahali nitaenda kufanya kazi. Mtu mmoja akampa kazi ya kufanya nini? Ya kulisha nini? Nguruwe. How many know nguruwe? Wangapi mmefuga nguruwe? Najua hamtainua. Hamwezi inua hiyo. Nguruwe wasafi wasafi ama wachafu? Wachafu. Chakula ambacho nguruwe alikuwa anakula, si hata mumeona ndio amekula. Look at that life. Look at that life. Chakula ambacho nguruwe alikuwa anakula ndio pia yeye alikuwa anakula. Now what happened again?
I will rise and go to my father,
I will rise and go to my father,
and will say to him,
and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you,
Father, I have sinned against heaven and before you, and I am no longer worthy to be called your son.
and I am no longer worthy to be called your what? Your son. Twende kazi.
Make me like one of your hired servants.
Make me like one of your servants, Daddy.
And he rose and came to his father.
And he rose and came to his father.
But when he was still a great way off,
And then when he was a great way off,
his father saw him and had compassion.
sijui kama baba yangu wako ama alienda safari. I'm Now coming back home. Is my father there? Where is my mom? Where is my dad? Baba yangu ako wapi? Ama hayuko? Kama hayuko, chagua mwanaume mmoja represent the father, si ndio? Yes. Happy Sabbath. Yes. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Aki hakuna mwenye anaweza represent. Nichague ama nisichague? Nichague ama nisichague? Yuko wapi? Wow. Iniesta, while I was far away, now start.
His father saw him and had compassion,
His father saw and had compassion,
and ran and fell on his neck and kissed him.
and ran and fell unto him with a lot of what? Compassion. Wow.
And the son said to him, Father, I have sinned against you and against heaven, and in your sight, and am no longer worthy to be called your son.
Thank you. Aha. Father, I have sinned against you and against heaven and in your sight. I am no longer worthy to be called your child.
Welcome home, my son, welcome home.
But the father said,
And the father said,
his servants bring. But the father said to his servants, bring out the best robe and put it on him,
Wapi ile suti poa kabisa? Ubadilishe. Wapi ile pete?
and put a ring on his hand and sandals on his feet.
Badilisha hii longi mbovu itoke. Patie viatu safi. Si rongi hiyo. Leta mkono huko. Leta viatu mzuri.
And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry.
Wapi ile emoli? Ile ndama nzuri. Nyaroya. Leroshmos. Akuje tuchinje tule, kwa sababu huyu mtoto wangu alikuwa amekufa na sasa amepona. Alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa ametoa, lakini amepatikana yuko mzima. Valishe yeye. Ubeke kianga chinje mupatishe, patie nguo nzuri apate kuonekana poa. Asante.
Sasa ninakaaje? How do I look? Huh? How do I look like? Ile mara ya kwanza ningependa kuuliza tu mama mmoja swali, mama mmoja. Madam Mambo, sitakuuliza wewe sasa. Madam Dina. Not Madam Dina, nani, nataka uwe mkubwa sana. Mai Oriel. Nakuona uli bure. Asante ko. Nauliza swali. Ile venye nilikuwa mara ya kwanza kabla wanivishe nguo nzuri, ningechukua msichana wako ungekubali? Ungekubali. Amekataa hiyo story. Na sai mama, sai elder, sai nikisimama na Nyaboke. Unaonaje maneno? Iko sawa. Lakini mara ya kwanza sikuwa nakaa vizuri, hadi wakati waliponivisha ndipo nimekaa vizuri. Kwako. Tuendelee kusoma Biblia yetu.
Now his older son was in the field.
Na nataka uanzie mahali ambapo sasa anafanya nini? Anapewa ndama mnono ili aweze kula.
And bring the fatted calf here and kill it.
And bring the fatted calf for us to have merry. Kumbuka Mgoketi, huyu kijana ameenda muda mrefu baada ya kupewa sehemu ya mali yake na baba yake, na akaenda akaitumia vibaya, imeisha. Amefanya kazi na nguruwe. Chakula aliyokuwa nakula ilikuwa chakula ya nini? Ya nguruwe. Lakini akajirudi akaanza kufikiri vizuri, akasema hivi, naomba kurudi nyumbani ili kwa sababu mzazi wangu, baba yangu, mama yangu wana nini? Wana watu wengi ambao wanawafanyia kazi na wanakula na kunywa vizuri, and they are celebrating and enjoying with my father. Akaamua kurudi, lakini alipokuwa mbali, ulipoona vile baba yake akamwona, He was felt with compassion. Akajawa na huruma, akaenda kumpokea mzazi. Nataka niulize swali lingine. Na hii swali ni kabila gani huwa wanakuwa na hasira sana? Mseme tu faithfully. Mseme tu faithfully, msiogope. Wakisii. Very good. Nataka microphone moja iende kwa Mkisii mmoja na nataka aseme faithfully. Umeona ule mzee mwenye alisema ametoka Nyamira? Pelekea microphone. Ule wa Nyamira. Very good. Ule wa Nyamira. Yule wa Nyamira. Tunapoenda kumaliza mahubiri yetu, yule wa Nyamira. Aya, swali ndilo hilo sasa kwa mzee. Omwaka tena Koranti. Simama sasa. Mzee, nimechukua mali yako. Mimi ni kijana yako. Nimeenda Nairobi, wewe unakaa Eldoret. Nimetumia na wasichana huko nje, nimetumia na marafiki zangu kule nje, nimemaliza, nimefanya kazi ya nguruwe, nimeamua kurudi nyumbani. Kwa Mkisii original kama wewe. Amen. Ninarudi nyumbani on assumption, mbona ngoja kurukure sabari. Ungefanya nini?
Siwezi kukubali.
Thank you. Hawezi fanya nini? And I am very sure kama angekuwa na panga angefanya nini?
Rudi kabisa, sitaki kukuona.
Si ni kweli? Sitaki kufanya nini? Kukuona. Je, swali kwetu. Yesu Kristo Yesu Kristo amewahi kataa mtu yeyote? Amewahi kataa mtu yeyote? Lakini wazee wa Kisii wamenikataa. Wamenikataa kabisa Pastor Dan. Wamenikataa wazee wa Kisii. Siwezi rudi nyumbani. I cannot come back home because of what? I have gone, I have squandered everything. They have struggled for so long. Wamepata. In fact, ukichukua shamba ya Mkisii, si ni kama gold? Yeah, that is the reality. Na amekupea umeenda umetumia vibaya, alafu unarejea. Nikajiuliza swali hivi. Ninapoangalia mwanafunzi wa Yesu ambaye anaitwa Peter, alimkana Yesu mara ngapi? Tatu. But still Christ accepted him. Huyu mama mzinifu amezini na wamempata, na waliompata wamemleta kwa Yesu. Did God chase that? Did Jesus chase that woman? No. Aliwauliza swali, kama kuna yeyote ambaye hajatenda dhambi aweze kufanya nini? Kuwa wa kwanza kumtupa jiwe. Hakuwa na mtu yeyote ambaye alimtupa jiwe. Na hao ni sisi ambao wewe unasahau ile ambayo tumejifunza hapa mbele. There is no sin that is different. All sin is sin. Hallelujah. Iwe ni dhambi gani uwe umefanya, yote ni dhambi. Usiseme mimi huwa nazini na wewe unaiba, haujatenda dhambi. Sisi wote ni watenda dhambi. Angalia wanafunzi wa Yesu, hata hawaangalii njaa iliyowauma hao the multitude, lakini wanaangalia tu ni nini wanaweza fanya ili waweze kuwafukuza watoke mbele yao na wakae poa. Na nikawa nauliza wanafunzi pale asubuhi, utafika kwa nyumba, fika kwa nyumba. Unajua siku hizi zile, I don't know, si hata siku hizi, single what? Those houses, how are they called? Ile unakata na curtain. Jikoni plus bedroom iko side moja, alafu sitting room side nyingine. Sitting room tunaingia, hatuoni wapi? Bedroom, lakini ni curtain. Maji yamechemka, umesikia kutoka mbali, mboga zimekaangwa, on assumption ni omena kama hii ambayo iko mbele, imenukia vizuri. Maji yamewekwa yamechemka. Ukiingia bila uoga. Ukiingia wanafanya nini? Wanaongeza nini? Maji. 2 minutes imechemka. Maji yanaongezwa. 2 minutes wakisikia imechemka, wanaongeza maji. Hautakaribishwa. Hautakula hiyo chakula mpaka uende ndio wapike. And I asked myself a question. Are we those people like the disciples who could send the multitude away? Am I the example of those scribes and Pharisees Ambao hawaangalii dhambi zao, wanamleta mwanamke mzinifu wakidhani kwamba hao si watenda dhambi. Hawakujua Yesu ako na plan gani, hawakujua Yesu atafanya nini. Now last, angalia mtoto ameenda, ndio ametumia mali ya baba yake, but still the father never lost the love of the child. Si ni kweli? Hakupoteza. No matter where he began from. Turudi Hebrews 12 verse 1 and 2 now. No matter what had happened. Please read for us that verse as we crown the sermon. Malize.
Hebrews 12:1 and 2 inasema, therefore we also,
Yes, please. Therefore we also,
since we are surrounded by so great
since we are surrounded with a great,
cloud of witnesses, let us lay aside every weight
let us lay aside every weight.
and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us,
Run, hello, run with what? Endurance. No matter what they do for you or to you, vumilia yawa. Hallelujah. Sijaongea kitu. No matter what they do for you, vumilia. Hata maji ikichemuka, wakiweka maji cold, wakiongeza mpaka ijae, mpaka imwagike, mpaka stove izime, fanya nini? Vumilia. Twende kazi.
looking unto Jesus,
Looking unto who? Jesus. Mali ameenda amesquander, ndio anarudi. Alikuwa na wasiwasi kweli, kama naenda Kisinya chogo chogo venye Pastor Githinji anasema, aki nitafika kweli? Look unto who? Jesus.
the author and the finisher of our
The author and the finisher of.
faith.
Swali kwetu. Did this son realize kwamba baba yake atampokea? Did he? Alijua kweli? Hakujua. It is God who planned for everything. And now he is going back home. Naomba hizi vitu sasa zitoka hapa mbele sasa. Can I have three banners here? Take all these things away. Toa, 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 toa sasa. What matters is not the way you started, but the way you did what? Finished. Safari yaweza kuwa ngumu kiasi kipi, kiasi fulani, lakini vile ambavyo utamaliza matters a lot to a Christian, matters a lot to God. Vile ambavyo unaanza, ulianzia chekechea, umefika form 4, haujui kama utapita mtihani. What matters is that the Lord is the finisher of that race. Anajua mwanzo na anajua nini mwisho. Safari ni ngumu, but let's look at the cross. Wanafunzi wetu wamejifunza, wazazi wetu mmewaachilia the whole week. Vile ambavyo walianza hamkujua, lakini leo mnaangalia ya ambao wamekuwa wakijifunza. Haya mnayoyaona hapa ndio walijifunza the whole week, and others I have not illustrated. Lakini saa 8 tutakapokuja tutajifunza mengi. My point, it's not the way you started, but the way you finished the race. It is hard, but when God is there, utamaliza nini? Safari. Hallelujah. Na nikatoa wito jana. Kuna wale ambao walijitoa kubatizwa na kuna wale bado. Nitawaambia hivi kwamba mtu asije akakujudge at any point. Mtu asikujudge. Ikiwa wataka kubatizwa, decision ni nani kwa nani? Ni kwako. Ikiwa wataka kumfanyia kazi, decision ni kwa nani? Kwako. Mtu asikwambie ulitenda dhambi jana na yeye kwamba leo hauwezi batizwa. Uongo mtupu. It is God who can decide. Ikiwa mahubiri haya tangu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo Jumamosi, huenda ikawa yamekuguza, pamoja na wale ambao walijitoa kwenye ubatizo, wale ambao watatangulia hapa.
Kisha nyinyi wengine ambao hamkujitoa muwafuate pamoja. Ikiwa umeguzwa, sio mahubiri haya, lakini umeguzwa na yale mahubiri ambao umesikia kutoka kwa Biblia, unasema kwamba Yesu, mimi najua safari yangu imekuwa ngumu, lakini leo najitoa kwa Yesu ili aweze kunisaidia ili safari yangu iweze kumalizika vizuri, because what matters is the end of the story. The finisher of faith is the one who will finish your race. Ni nani yule? Mtoto mdogo, hata wale wakubwa. Unasema kwamba nimekuwa nikiteseka mioyoni mwangu, nimekuwa nikiteseka maishani mwangu. Anasema kwamba leo najitoa kwa Yesu ili niweze kwenda kwenye maji na kubatizwa. Wale ambao kwanza waliojitoa jana waweze kusimama. The ones who had given out their life to Christ and they were ready to be baptized. Even if you are behind me, just come in front. Just come in front. Wish I had the choristers now coming up front as I finish this sermon. Wish I had the choristers coming up front. As we sing this song, wale ambao walijitoa jana wakasema kwamba we have heard the lesson, we have heard from the scriptures, we are now giving our life to God. Waweze kuja. Wale ambao walijitoa jana, these are the ones who had given their life yesterday. Na kama umeketi na huyu ambaye unaona anaogopa ogopa kusimama, usipush mtu anaogopa ogopa kusimama, kindly njoo naye, usiogope, njoo naye. Ni mtoto anaogopa, hajui afanye nini, njoo naye. Let's have a song as we do that calling.
Hapo hivyo pale ameweka hiyo kitabu Biblia na hiyo bairo yake nayo ya blue na bairo ya black.
Wale ambao ni wajana kwanza, just come, just come. Wish I had the elders here. Mom, will please just be up front so that you can receive these members of church ambao wanaenda kubatizwa. Hapo wale ambao waliobaki, the finisher of the race saying this: come to me, those who are heavy laden, heavy burdened. Come to me. Unasema kwamba leo wajitoa kwa Yesu ili uweze kubatizwa, ili ujitoe kwenye ubatizo na umfanyie Mungu kazi kwa jinsi yoyote ile, aidha utahubiri, aidha utafanya nini, lakini kwanza haujawahi batizwa, unataka kubatizwa, njoo. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. They are coming. They are coming. Please let them just come. As they come, mlango tuimbe huo wimbo. Yeah. Sio mimi nakuita. It is only the voice of Christ. I may have preached uselessly, but the prayer, the sermon has touched you in any way. Just come. Just come. Hauji kwangu, wacha kwa Mungu. Yeyote ambaye ameketi na bado anatamani kuja, njoo. Usishirikishwe na mtu yoyote, usikatazwe, njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Usiogope. Mtu asikukataze. You've been given this chance by God. Just come. Thank you. Thank you. Thank you. Ikiwa kuna mmoja amebaki, usisikie sauti yangu, lakini sikia sauti ya Kristo.
Yeye ndiye anaye amekuza moyo wako. Yeye ndiyo atakufanya uweze kudecide. Kumbuka mwenye unafanyia. Jana tulijifunza kitu kimoja, and those who are not there yesterday now can hear. Kule nje kuna mtu hapa ndani kanisani kwanza, kuna mtu ako hapa church, hawezi osha church. Anasema mikono yangu by the way iko na triplets, kuna nini nyingine? Makucha marefu. I cannot wash the church. I cannot read the Bible. I cannot sing in the choir because my voice is broken. But kuna mtu kule nje anatamani leo angepewa hiyo nafasi amfanyie Mungu nini? Kazi. Wewe una mikono, kuna mmoja hana mkono, kuna mmoja hana hata sikio la kusikia, lakini wewe wasikia, una mikono ya kufanya kazi, una miguu ya kutembea. Please come, accept Christ, be baptized, and do the work for him. Please, as we proceed the last time.
Number 3.
Please come.
Sorry, sorry, sorry. Turudi tuanze upya. Adam, please.
Song number 119, stanza 1, the chorus. Haujawachwa. Huo ndio wimbo wa mwisho. Kisha tufanye ombi la mwisho, alafu niandike cornerstone, cornerstone, cornerstone after the prayer.
Yesu anasema, tuimbe. Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa
Nataka tuombe. Who is the elder in church today? Elder, please come. Elder, please come. Pastor Dan, don't get tired. Please just come. Nitaomba, you will pray, then Pastor will crown the prayer. Sawa sawa. We'll pray for these faithful servants who have come before the Lord, waweze kubatizwa. Na wanapokuja kubatizwa, wasikatazwe na mtu hapo katikati. Shetani asiwanong'onezee ili wakose kusimama wima hadi siku ya ubatizo. So the two of you will pray for that. I will still also pray. Tunaomba tusimame sote. Tusimame sote kwa ombi la mwisho. Thank you. Thank you. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru sana kwa upendo wa dhati ambao umetukirimia.